Maana ya kutubu dhambi. Neno kutubu linatokana na neno toba. Nilikuwa najaribu kufuatilia usiku jana, nikaangalia, nimesema neno kutubu linatokana na neno toba. Kwenye Biblia neno toba limeandikwa kama mara 12 kwenye vitabu mbalimbali, karibu vyote tena ni vitabu vya Agano Jipya, lakini neno kutubu limeandikwa mara 39 kwenye Biblia katika vitabu mbalimbali, ikiwepo vitabu vya Agano Jipya na vitabu vya Agano la Kale. Kama muda ungetutosha tungeweza tukasoma vitabu vyote, maana mimi vyote karibu nimeviandika hapa hivi vitabu. Bwana sifiwe. Lakini kwa muda tutaangalia summary kidogo. Bwana sifiwe. Tunaposema maana ya kutubu dhambi, maana ya kutubu dhambi, tuangalie mistari michache. Tusome kitabu kile cha Marko, tusome kitabu kile cha Marko ile sura ya 6, tuone maneno ya Yesu. Kitabu cha Marko, Marko ile sura ya 6, Marko ile sura ya 6, tutasoma kuanzia mstari wa 7. Akawaita wale theneshara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu, kwa kuwa ushuhuda kwao. Ule mstari wa 12 ambao ni muhimu. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Yesu wana wa Mungu aliamua kuchagua wanafunzi 12, ndio wanaitwa theneshara. Wale wanafunzi 12 wanawakilisha makabila 12 ya taifa la Israeli, au wanawakilisha familia 12 za Yakobo. Huyu Yakobo alizaa watoto 12 kwa wake tofauti, ndio wameunda taifa la Israeli unaolisikia leo. Leo unaweza ukasikia Israeli kama nchi, lakini Israeli kama pia ni jina la mtu ambaye ni Yakobo. Sasa Mungu alipoamua kumwita Yesu au kumleta Yesu hapa duniani, hapa ulimwenguni, kwa ajili ya kutangaza habari njema, kwa ajili ya kutangaza habari za wokovu, huyu Yesu akachagua mitume 12 ambao wanaitwa theneshara. Hawa watu baada ya kuwafundisha, akataka Yesu kuufikia ulimwengu mzima. Ili aufikie ulimwengu mzima, ikalazimika awafundishe hawa mitume, awaelekeze hawa mitume cha kufanya. Baada ya kuwa tayari wameshaiva, tayari wameelewa, akawatuma wawili wawili ili wakatangaze habari njema za ufalme. Tunaona huu mstari wa 12 unasomeka hivi kwamba wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Nataka niwaambie leo wachungaji wengi au leo watumishi wengi hawajasimama kwenye agizo kuu la Yesu. Bwana sifiwe. Mahubiri yoyote ambayo hayaambatani na kutubu yanakuwa ni yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana sifiwe. Tangu Yohana Mbatizaji alivyokuwa anahubiri, alikuwa anawaambia tubuni, ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Hata mimi leo mchana wa leo nasema ni tubuni, ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Leo anaweza kukuambia mtu kwamba kweli tunaishi nyakati za mwisho, unaweza usielewe, lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, kweli tunaishi nyakati za mwisho. Wakati Yesu yuko hapa duniani aliwaambia kwamba ni ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia.
Wakatuambia tupe dalili, lakini Yesu akawapa dalili, akasema ye mwenyewe ajui, japo alikuwa anajua, akasema wala malaika ajui, lakini akawaeleza dalili, akasema dalili za siku za mwisho, mojawapo watu watakuwa wenye kupenda fedha. Leo tunashuhudia watu wanapenda fedha. Akasema dalili nyingine ya mwisho, siku ya mwisho watu watakuwa ni wenye kiburi, watukanaji, wasiopenda suluhu. Leo tunaona hayo mambo yanakuwa yanafanya nini? Yanatimia. Lakini nataka nikuambie dalili moja ambayo unatakiwa kuwa makini. Akasema mtakapoona mtini umechanua, mjue kuja kwa Yesu kuko karibu. Mtini aliokuwa anaelezea Yesu alikuwa anaeleza taifa la Israeli. Biblia inasema alikuja kwa ajili ya watu walio wake, lakini wakamkataa. Ulazimu jiulize kwa nini Wayahudi walimkataa Yesu. Sababu kubwa, wakati Yesu anakuja, Wayahudi walikuwa wanatawaliwa na Waroma, walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Kwa hiyo Yesu alipokuja kama mkombozi, kwa sababu aliona bado anatawaliwa na Waroma, akasema hapana, basi yuko mwingine anakuja. Mpaka leo Wayahudi au ndugu zetu wa Sabato wa kule Israeli wanaendelea kumsubiria Masia kana kwamba hajaja, kumbe alishafanya nini? Alishakuja. Lakini walimkataa kwa sababu gani? Walikuwa bado wanatawaliwa. Bwana sifiwe. Sasa Yesu akasema mtakapoona mtini umechanua, mjue kuja kwa Yesu kuko karibu. Leo mimi na wewe kuna vyombo vya habari tunavishuhudia. Leo nchi ya Israeli ni taifa lenye nguvu, ni taifa lililochanua. Yule waziri mkuu Netanyahu wakati anaanza kuipiga Gaza akasema taifa la Israeli sasa hivi ni familia ya nyuklia, taifa kubwa. Sasa hivi anapiga nchi kama tatu, anapigana na Wapalestina Gaza, anapigana na Hezbollah, anapigana na mtu yoyote ambaye anainuka anataka kupigana hata na Irani. Manake hii inadhihirisha kwamba taifa la Israeli limefanya nini? Limechanua. Sasa huu sio wakati wa kujichafua, huu si wakati wa kutenda dhambi, huu si wakati wa kumkosea Mungu. Ndio maana leo imempendeza Mungu tujifunze nini maana ya kutubu dhambi. Bwana sifiwe. Haleluya. Naomba nikuongezee kitabu kingine kwa faida yako. Bwana sifiwe. Tusome tena kitabu kingine, Mathayo sura ya 3 mstari wa 2. Haya ni maneno ya Yesu. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana sifiwe. Sasa tuangalie nini hasa maana ya kutubu. Nini hasa maana ya kutubu? Yohana alikuja anawaambia watu tubuni, ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Yesu amekuja anawaambia tubuni, ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Hawa mitume theneshara tunaona toka kwenda kutangaza habari njema, kutangaza habari za ufalme, na wenyewe wanasisitiza tubuni, ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Ni kweli ufalme wa Mungu, dalili za kuja kwa Yesu zote zimetokea, na nataka niwaambie kwamba parapanda kupigwa, parapanda itakapo wote watakaosikia ni wale tu waliookoka, ni wale tu waliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waliojikana, walioepukana na uovu, waliotubu na kuishi maisha matakatifu. Hao peke yao watakaomuona Yesu atakapokuja. Haleluya! Bwana sifiwe. Ndio maana mtu wa Mungu, nataka tujifunze hili somo kwa umuhimu mkubwa, kwamba nini maana ya kutubu hasa. Bwana sifiwe. Nini maana ya kutubu? Bwana sifiwe. Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kuacha kufanya kile kitu ulichokuwa unakifanya. Nitoe mfano. Yaani mtu ulikuwa ni mlevi, yaani mnywaji wa pombe. Mungu amesema ni pombe, yaani ni najisi. Yaani afu mtu unaendelea kunywa nini? Pombe. Afu baadaye unasema nimeokoka, nampenda Yesu, unaendelea kunywa pombe na ukaombewa rehema, manake ile maana ya kutubu unakuwa hujaelewa. Mtu labda ni mchawi, umeamua kumfuata Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu kaendelea na uchawi, manake ile maana ya kutubu unakuwa hujaifahamu. Mtu unakuwa ni mwongo, yani unachonganisha watu, Unagombanisha watu, halafu unasema umeokoka, unampenda Yesu, huku bado ni mwongo, huku bado unagombanisha watu. Ile maana ya kutubu unakuwa hujaielewa. Mtu unakuwa ni mzinzi, unafanya uzinzi, huku unasema umemwamini Yesu, halafu huku bado unaendelea na hiyo tabia, unakuwa bado hujaelewa maana ya kutubu. Mtu unakuwa mwasherati, zalisha dhambi nyingi hapo. Bwana sifiwe. Sasa unaposema umetubu, unatakiwa maana yake kugeuka. Ulikuwa unaenda huku, hauendelei kule, unaendelea kule. Unaweza ukapata maana. Leo kuna watu wanajiita Wakristo. Nataka nikwambie sio Wakristo, wanastahili kuitwa wapagani. Lakini ukimwita mtu mpagani atachukia, atataka kugombana na wewe. Mtu anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, manake ni mtu aliyotubu, amegeuka na kumfuata nani? Yesu. Haleluya! Ndio maana Yohana Mbatizaji alivyokuja kutengeneza njia ili Masia, ili Yesu aje. Huyu Yohana alikuwa anahubiri nyikani, wana wa Mungu. Bwana sifiwe. Yaani ambako hakuna miji. Na Yohana alikuwa na upako usiokuwa wa kawaida. Watu walikuwa wanatoka mjini wanaenda kumfuata Yohana. Yohana mahubiri yake, wana wa Mungu, yalikuwa sio ya kulembalemba, yalikuwa sio kwamba ya kuwapakapaka watu mafuta, yalikuwa ni mahubiri yaliyonyoka. Leo tunaona watu wako makanisani, njia zao hazimpendezi Mungu, maisha yao hayampendezi Mungu, yaani wanahubiriwa injili laini kana kwamba wako mbinguni, huku yani wanatakiwa kugeuka, huku wanatakiwa kutubu, huku wanatakiwa kumwelekea Yesu. Unaposema namwamini Yesu, unatakiwa utembee kama Yesu alivyokuwa ametembea. Bwana sifiwe. Ndio maana Yohana akaona watu wanamwendea. Unajua mhubiri anakuwa anajua tabia za watu. Bwana sifiwe. Yohana akaona watu wanamwendea, mmoja wapo akaona ni maaskari. Unajua maaskari, tabia ya maaskari walionao leo yaani ni ya miaka. Bwana sifiwe. Maaskari wamezoea kuwabambikiza watu kesi. Maaskari wamezoea kula rushwa. Sasa Yohana akawaona maaskari hao wanakuja, akaambia, nyinyi maaskari, nani amewaogopesha hatari itakayokuja? Tubuni mkabatizwe. Bwana sifiwe. Alipokuwa anaambia tubuni, kwamba acheni, geukeni ile tabia yenu ya dhuluma, ile tabia yenu ya kuwasingizia watu, iacheni hiyo tabia. Bwana sifiwe. Mimi nishawahi kutapeliwa. Bwana sifiwe. Zamani, na kueleza ushuhuda wa kweli. Nilitapeliwa mimi kwa njia ya M-Pesa. Kuna mtu alihaki, naona labda simu yangu akawa anaifuatilia. Alivyoifuatilia akaona kuna mtu ambaye ni rafiki yangu wa karibu. Akaanza kutuma message kwa ile namba ambayo ameingilia ile account. Asa yule mtu rafiki yangu kweli wa karibu akamwambia, bwana na shida, naomba nitumie kama 200,000. Kweli mimi nikamtumia kulingana tulivyo na ukaribu. Imepita muda kidogo tena anasema niongezee hela nyingine, nikawa mimi sina hela nyingine. Nataka nikueleze mambo yanatokea duniani. Bwana sifiwe. Nikaenda kwa mtu mmoja, nikamwambia bwana niazime hela nitakurudishia. Kuna rafiki yangu amekwama. Akasema kama ulimtumia na tena naomba hela nyingine, ujue sio rafiki yako au watakuwa ni matapeli wameingia kwenye mtandao. Mimi nikawa sielewi sana kipindi kile. Nikamwambia bwana wewe nipe hela. Akanipa hela, akasema mimi nakupa hela, ukituma tu baada ya muda tena watakuomba tena. Hapo ndo utajua kama ni matapeli. Bwana sifiwe. Kweli nikatuma, baadaye tena wakaniomba tena, nikagundua kwamba ni matapeli. Nikapiga ile simu ikawa haipatikani. Nikaenda kwa watu wa Voda shop mjini pale Nyerere Road. Nikawaeleza kwa sababu bwana sisi hatuwezi kurudisha huo muamala kwa sababu wewe mwenyewe umefanya nini? Umethibitisha. Tunaweza tukarudisha tu ukija na kibali cha polisi. Nikaenda polisi, polisi wakawa wanataka kitu kidogo, nikaamua mara 10 nipate hasara. Bwana sifiwe. Kwa hiyo Yohana alipokuwa anawaambia maaskari, nyinyi geukeni, msile rushwa, msiwasingizie watu. Leo watu wengi wanashindwa kupata haki kwa sababu ya watu ni maaskari hawajasimama kwenye nafasi yao. Wakati mwingine ni mahakimu hawajasimama kwenye nafasi zao. Nataka nikuambie hata siku moja kuna mtu nienda kumdhamini mahakamani na kueleza mambo ya kweli. Bwana sifiwe. Yaani tuna barua ya dhamana, halafu tuko kwenye mahakama, hakimu anatoa dhamana, kesi yetu aliweka ya mwisho. Nilipofika mimi kwenye kesi ambayo naenda kumdhamini yule mtu, kesi yenyewe ilikuwa ndogo ya madai.
Hakutoa hata yale maneno kwamba kuna mtu anataka kumdhamini huyu. Baadaye nikasimama nikamwambia, Mheshimiwa Hakimu, hujauliza mtu wa kumdhamini? Akasema nafanya fujo mahakamani. Baadaye yani akairisha mahakama, nikamfuata akasema, bwana, nyinyi mnakuja hata mjatuona, utaweza kupata dhamana hiyo hiyo. Kweli yule ndugu yangu akapelekwa Butimba, Bwana sifiwe, wiki 2 kwa ajili ya nini? Ya rushwa. Sasa Yohana alikuwa anawahubiri, enyi maskari, mlozoea kuwasingizia watu, mlozoea kuwabambikizia watu, geukeni mzae matunda yanayopasa nini? Toba. Kwa kutubu ni kugeuka kile ulichokuwa unakifanya ambacho kinyume na mapenzi ya Bwana. Unaposema umetubu, umeokoka, unampenda Yesu, watu wanataka kuona matunda yanayozaa nini? Toba. Ulikuwa mwizi, hawataki kuona tena wizi. Bwana sifiwe. Ulikuwa malaya, manake wanatakiwa kuona tabia yako malaya imefanya nini? Imetoka. Ulikuwa mgomvi, wanataka kuona roho ya ugomvi imefanya nini? Imetoka. Ulikuwa na tabia yoyote ambayo haimpendezi Mungu, wanatakiwa kuona ile tabia imefanya nini? Imeacha. Ndio maana Yesu alipokuwa anahubiri anasema tubuni, ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Yaani alikuwa anaambia geukeni, acheni kutenda matendo mabaya. Leo nataka niwaambie watu ambao ni wa dini, ambao wanasali ndio wanatenda matendo mabaya. Ukienda leo polisi ukasema naomba kitabu ambacho yani watu wamekamatwa jana, uangalie yani kwenye rejista, utakuta hao watu ni wa dini ambao wamekamatwa, wengine wamepiga, wengine wameua, wengine wamebaka, wengine wamelawiti. Hao watu wanaofanya matendo ya ushoga leo ni watu wa dini na wengine wanatetea. Nataka nikwambie mimi mchana wa leo nahubiri habari njema kwamba watu wanatakiwa kutubu waiamini Injili. Haleluya, Bwana sifiwe. Nikuongezee kitabu kile cha Matendo, Matendo ile 2 mstari wa walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Angalia, walipoyasikia haya, yapi hayo walioyasikia mpaka wakachoma mioyo? Injili, wana wa Mungu, ni upanga. Bwana sifiwe, ambayo inakata huku na huku. Injili yani ni upanga. Nataka nikwambie, kama unakuja kwenye kanisa la wokovu alafu yani ukashindwa kubadilika, manake injili itakuwa haijakusaidia. Bwana sifiwe. Ndio maana ukiwa sali hapa watu wakaona tabia ambazo hazimpendezi Mungu, wanaweza yani wakikuheshimu sema, we mama si umeokoka? We baba si umeokoka? Ukiona wanakuambia hivyo, ujue kuna kitu hakijawapendeza. Bwana sifiwe, haleluya. Ukiona wanasema wewe si umeokoka, yani maana yake umetenda kitu ambacho ni kinyume na matunda yanayozaa nini? Toba. Bwana sifiwe. Sasa yani Biblia inasema wakachomwa mioyo, wakasema tutendaje? Kitu gani kilichofanya wachome mioyo? Bwana sifiwe. Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi karibu 120 kwamba wakae mjini Yerusalemu mpaka watakapopokea uweza unaotoka juu, halafu watafanyika kuwa mashahidi kuanzia Samaria mpaka Yerusalemu huko. Bwana sifiwe. Biblia inasema wakati wamekaa wanasali, wanaomba, ilipofika ile siku ya Pentekosti, wale wanafunzi wote wote wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Nataka nikwambie kuna watu walikuwa wako nje, maana mitume au wale wanafunzi walikuwa wamejifungia pia kwa hofu ya kukamatwa na Wayahudi. Inaonekana walikuwa na sali kimya kimya, lakini ule mlipuko wa Roho Mtakatifu ulisababisha watu wa nje waweze kusikia, wakasema he, kumbe kulikuwa kuna watu humu. Wakati wanakaribia wakakuta wani watu wamejaa Roho Mtakatifu, wanasema kwa lugha nyingine. Lakini kulikuwa kuna kitu kinachowashangaza. Kuna wengine walikuwa wanawasikia kwa lugha zao, wakasema imekuwaje leo? Mbona huyu alikuwa hajui Kiarabu lakini leo anazungumza Kiarabu? Mbona huyu alikuwa hajui Kindengereko, Mbona leo anazunguka kindengereko? Wakashikwa na fadhaa, lakini wengine wakawadhihaki, wakasema yamkini wamelewa. Ndipo Petro akafunua kinywa, Bwana sifiwe, akasema, ndugu zangu, sivyo kama mnavyodhani kwamba tumelewa, ila hii ni ahadi iliyokuwa imetabiriwa tangu wakati wa nabii Joeli kwamba siku za mwisho Mungu atamwaga Roho wake Mtakatifu kwa watu wote. Hicho ndo kitu kilichotokea leo. Yule Yesu mlomsulubisha, angalia mahubiri aliyokuwa anahubiri. Anasema yule Yesu mlomsulubisha, yule mtu mkuu wa Mungu, huyo amefufuka, huyo ndo ametimiza hii ahadi. Anawaambia watu yule Yesu mlomsulubisha. Nataka nikwambie injili iliyonyoka, wakati mwingine kama mtu akosea, unaambia kwa tabia hii unaoenenda nayo, nataka nikwambie ukifa utaenda jehanamu, parapanda ikipigwa huwezi kumwona Yesu. Hiyo ndo injili ambapo baadaye mtu akisikia hiyo injili anaamua kutubu hata kwa machozi, anaamua kugeuka, kuacha ile tabia aliyokuwa anaifanya, anamgeukia Mungu. Bwana sifiwe. Leo wana wa Mungu, sisi tunajiita Wakristo, bado hatujafanyika kuwa nuru ya ulimwengu. Yaani unakuta kama ni masengenyo bado tunayafanya, kama ni uongo bado tunafanya, kama ni rushwa bado tunakula, kama ni uovu aina kadha wa kadha tunaufanya, kama ni magomvi usiseme. Watu wa Mungu ni wasii kupitia jina la Yesu. Unapokuwa umetubu dhambi zako, kwa kumaanisha kuacha, manake ni kugeuka ile tabia ya mwanzo, unaachana nayo moja kwa moja. Na wakati mwingine labda ulikuwa ufahamu, ndio maana tunajifunza hili somo, nini maana hasa ya kutubu. Maana ya kutubu ni kugeuka na kuacha. Ulikuwa unakula rushwa, unaamua kuacha kula rushwa. Bwana sifiwe. Mimi hiyo gari yangu hiyo nimeandika Yesu ni Mungu, Yesu ni Mwokozi. Wakati mwingine traffic waga wanasimamisha, yani anaogopa hata kuomba kitu kidogo. Bwana sifiwe. Haleluya. Nasimamishwa, kuna anasimama afu baadaye anasema endelea. Moyoni nasema ni amekutana na kisu cha moto. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Mwingine akijitosa anaamua kukagua. Juzi nilikuwa nayo gari Geita, nilisimamishwa karibu mara 6. Yaani wanasimama wakati mwingine yani hawasemi kitu, waambia endelea mtumishi, endelea mtumishi. Kwa sababu hiyo gari hata nisipojitambulisha inanitambulisha kama mimi ni mtumishi. Alafu inanifanya niishi maisha pia ya nuru Mungu. Bwana sifiwe. Kwa sababu moja kwa moja nimeandika Yesu ni Mungu. Kuna siku moja nilikuwa machinjoni hapo. Hapo machinjoni unajua watu wanaziba barabara. Bwana sifiwe. Sasa ikaja haisi, tumebanana. Mimi alipaswa kupisha nipite. Baadaye mimi nikasimama na ile haisi ikasimama. Akaja mtu mmoja kwa kusoma maandiko akasema, mtu wa Mungu, hao watu wa haisi wanaonekana wengine ni wavuta bangi nini, wewe rudi tu nyuma kabisa. Mtu wa Mungu, ili yani angalau ufungue njia. Alipozungumza yale maneno kweli, yani hata mimi sikutaka kubisha, ni kurudi nyuma moja kwa moja. Lakini kwa mfano yani unakuta mtu anaweza kavimbiana, yani arudi nyuma, huyu aendi mbele, hatimaye njia inafanya nini? Inafungwa. Bwana sifiwe. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, wewe hatunapotembea ujue ni barua, ujue unasomeka, ujue ni barua unasomeka. Yani kuzungumza kwako, kutenda kwako, unavyozungumza lazima uzungumze kama mtu wa Mungu uliookoka. Usikae katika vikao vya waongo, usikae katika vikao vya wasengenyaji. Anakuja mtu ana pepo la uongo, anataka kukuingizia uongo ili hata uiache kweli. Mkemee kwa jina la Yesu hadharani bila kumwonea aibu. Bwana sifiwe. Haleluya. Nikuongeze kitabu kingine. Tusome kitabu tena kingine cha Matendo. Matendo sura ya 26. Matendo sura ya 26. Matendo sura ya 26 ule mstari wa 20. 26 mstari wa 20. Neno la Mungu nasema hivi. Au tuanze ule wa 19. Matendo 26 tuanze mstari wa 19. Nasema, kwa hiyo e mfalme Agripa, Kuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza ni wahubiri wale watu wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watu na kumwelekea Mungu wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Angalia mstari wa 20. Bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu wakayatende matendo yanayopatana na kutubu kwao. Huu ni Paulo alisimama mbele ya mfalme Agripa. Huyu mfalme huyu Paulo, wana wa Mungu, leo unamsikia alikuwa anaitwa Sauli. Wakati alikuwa anaitwa Sauli alikuwa ni mpagani. Wakati anaitwa Sauli alikuwa ni mtu wa dini. Alikuwa anasali kama watu wa dini wanavyoona wanasali, lakini alikuwa muuaji pamoja na kwamba anasali. Alikuwa anafanya dhambi nyingine pamoja na kwamba alikuwa anasali. Tena alikuwa ni kiongozi wa dini huyu Sauli. Lakini Sauli alipokutana na Yesu, alipotubu, yeye mwenyewe anashuhudia hapa mbele ya mfalme. Unajua walimkamata Wayahudi, wanaona anachafua mji, wanaona anaharibu mazingira. Sasa akawa anajitetea kwa mfalme, anasema, Mfalme Agripa, mimi sikuyahalifu yale maono ya mbinguni. Yaani alipokutana na Yesu, Yesu alimwambia Paulo, sasa wewe utakuwa chombo changu, utabeba jina langu kwa watu wa mataifa. Yule aliyokuwa muuaji sasa anahubiri injili ya nini? Ya kweli. Sasa anajitetea, anasema mimi sikuyahalifu, mimi sikuyakosea yale maagizo niliyopewa na Bwana. Nilianza kuhubiri Dameski, nimeanza kuhubiri Yerusalemu, nimehubiri Uyahudi yote kwamba watu watubu, waonekane wakizaa matunda yanayotokana na kutubu kwao. Bwana sifiwe. Mama, kama umetubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, watu wanakusudia waone matunda yanayopasana na toba. Bwana sifiwe. Barikiwe Mama Neema. Unajua leo wana wa Mungu niwaambie, kazi ya kila Mkristo wanatakiwa ulete watu wengine kwa nani? Kwa Yesu. Mwingine unasali hapa hata unalionea aibu jina la Yesu. Huwezi kutangaza nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Wengine hawajui hata kwenye ukoo wako. Unaona Mama Neema anavyosema kwamba ni mara kuna mvi sijui ya ajabu haiangalii, anaambia nimeokoka sijui nini, anatangaza habari za nini? Za wokovu. Ndio mtu wa Mungu ukiokoka unatakiwa ulivae jina la Yesu na ulitangaze jina la Yesu. Wengine mnaona aibu hata kushika Biblia hivi, kutembea nayo yani angalau hadharani. Nataka nikuambie wana Mungu, Tanzania bado kuna neema. Nchi za Uarabuni huko, naeleza habari ya kweli. Bwana sifiwe. Mfano kama mnaenda Dubai, ukishuka tu na Biblia wanakunyang'anya Biblia, wanaitupa kwenye dustbin. Hawataki kusikia tena habari za nini? Za Injili. Hata Wakristo wanaoenda kule wakati mwingine wanatumia Biblia za kwenye nini? Kwenye simu. Lakini nchi yetu ya Tanzania unaweza ukatembea na Biblia, unaweza ukaliita jina la Yesu kwa kiwango chochote unachokitaka. Yuko mchungaji mmoja anaitwa Adam Haji. Yaani yeye alikuwa shehe zamani kule Somalia, lakini yani baada ya kuokoka, unajua aliokoka kwa namna ya ajabu sana. Bwana sifiwe. Anaeleza, anasema mtoto mdogo wa miaka 14 alienda kwa shehe. Yaani mtoto wa miaka 14 anatangaza habari njema. Akaenda kwa shehe anaitwa Adam Haji, akamwambia Adam Haji, Yesu anakupenda. Yule mtu alikuwa ni katili. Akachukua mkono wa mtoto akauvunja ule mtoto, akaambia nenda kamueleze baba yako hayo maneno. Yule mtoto akaenda. Baadaye ule mkono wakauuguza, wakaufunga piopio. Huo ni ushuhuda wa Adam Haji. Yule mtoto baadaye akarudi siku nyingine tena akasema, Adam Haji akiwa bado shehe, nimerudi kwa mara nyingine. Nasema Yesu ana, akaambia nenda kamueleze baba yako. Anasema yale maneno alikuwa akikata peke yake, anasikia ile sauti, anasikia ile sauti. Anasema akaenda hadi kuiji huko, akapewa maji paka ya Zamzamu, lakini ile sauti haikufutika.
Yuko kwenye ndege ametoka kuchukua maji ya Zamzam, ile sauti ya kufanya nini haikutoka. Anasema mwisho wa siku akaamua kumpa Yesu maisha. Bwana sifiwe. Aliamua kutangazia yuko msikitini. Alivyotangaza baba yake alichukua bunduki kutaka kumua, ndo akakimbilia maeneo ya Kenya. Bwana sifiwe. Anaeleza kuhubiri injili Somalia. Yaani mchungaji wa Somalia anavyohubiri, kwa sababu kuna Alshababu kule, unanunua vyeleani, unakuwa kama unawafundisha kata hapa, shona hapa. Biblia kama hiyo unanyofoa ukurasa kama moja, ambapo yani wakiingia wale unafanya kama unawafundisha kushona. Lakini kwetu hapa injili iko wazi, yani hakuna mpaka, hakuna vizuizi. Lakini sisi bado hatujageuka kama Yesu anavyosema tufanye nini? Tugeuke. Bwana sifiwe. Leo watu bado wanatenda dhambi. Leo watu bado wanatenda maovu, maovu ya kutisha. Leo tunasikia Tanzania mambo ya ushoga. Leo tunasikia Tanzania watu wanauana, na hata kuuana kunatokea sana hata vipindi vya uchaguzi. Lazima tuwe na changamoto hata na viongozi wetu ambao wamwamini Yesu, wamwamini Mungu. Wakati mwingine bora tuachane kuwapigia kura. Bwana sifiwe. Ni kuwapigia kura watu waliojaa hofu ya nani? Ya Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Lakini kama watu watageuka, kama watu watatubu, hayo matendo maovu hayataonekana. Bwana sifiwe. Haleluya. Shida watu hawajageuka, shida watu hawajatubu. Kutubu maana yake ni kugeuka. Ulikuwa unafanya tabia hii, haufanyi tena ile tabia. Leo waongo wapo hawapo? Wengine ni Wakristo, si ndio? Leo watenda dhambi wapo hawapo? Wengine ni Wakristo, si ndio? Yaani maana yake hawajajua maana ya nini? Ya toba. Bwana sifiwe. Haleluya. Sasa tuangalia katika alichokisema Petro hapa, anasema tubuni, akiwa na maana geukeni sasa na kuiamini Injili. Hivyo hii jamii ya watu iliwalazimu waungame, wakiri dhambi zao. Sikiza kwa makini. Angalia katika alichokisema Petro hapo, anasema tubuni, akiwa na maana geukeni sasa na kuiamini Injili. Hivyo hii jamii ya watu iliwalazimu waungame, wakiri dhambi zao, wakiri dhambi zao kwa Bwana na kuomba msamaha, kisha waelekee njia nyingine, yaani waiamini Injili, nao watapata ondoleo la dhambi. Ukichunguza mstari huo kwa ukaribu utagundua mambo yafuatayo. Naelezea mstari huo wa Matendo ile 2:37-38 kwamba nirudie tena kwa faida yako kwamba ukichunguza huo mstari kwa ukaribu utagundua mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, maarifa ya neno yalihitajika kabla ya toba. Neno likawachoma. Kwamba maarifa ya neno yalihitajika kabla ya toba, neno likawachoma mioyo. Unajua neno likihubiriwa katika kweli, yaani ndio hilo neno linamchoma mtu, hilo neno ndio linambadilisha mtu. Unamwambia mtu wewe uongo, dhambi ya uongo, unafananishwa na mchawi. Nataka nikwambie hivi, wewe mtu mwongo ufananishwe na mchawi, unaona kumbe afadhali uachane na nini? Na uongo. Wewe hujui hata kuloga, hujui hata kuruka na fisi. Alafu Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 21:8 kwamba waongo wote na wachawi sehemu yao ni katika ziwa linalowaka moto. Unaposikia mahubiri ya namna hiyo unaamua kugeuka kwamba mimi sasa uongo bye bye, naamua kuachana na nini? Na uongo. Roho ya uongo ni roho ya shetani. Maana shetani anaitwa ni baba wa uongo. Mtu alio mwanzilishi wa uongo ni shetani, anaitwa baba wa uongo. Aliwadanganya Adamu na Eva kwamba wakila yale matunda hawatakufa, ila watafanana na nani? Na Mungu. Walikufa wakufa. Unapokuwa unafanya dhambi ya uongo, yani maana yake unajifanya kuwa mwana wa Ibilisi. Leo watu naona ni waongo, lakini Biblia inasema waongo wote na waabudu sanamu Na wachawi ni katika ziwa linalowaka moto. Yaani wewe kuwa mwongo unganishwe na mchawi, uone ni jambo la hatari, mwana wa Mungu. Yaani jifunze kusema kweli. Mfano unakutana na mchungaji, sema mbona ukuja Jumapili? Sema kwa kweli ni uzembe tu. Ile mvua yenyewe ilikuwa sio kubwa. Usianze kusema mara sijui nilikuwa nimeenda wapi, mara nini. Bwana sifiwe. Jifunze kusema kweli. Biblia inasema sisi ndio yetu ndio, na kweli kweli, sio sio. Bwana sifiwe. Jifunze kusema kweli. Bwana sifiwe. Waipendao sheria ya Bwana hawana la kuwakwaza. Umeacha kuimba kwaya, unaulizwa mbona uimbe? Ah, hapana tu. Huku kumbe kuna makwazo yamekuja kwenye nini moyoni. Mwambie Bwana nilikwazwa. Na Biblia inasema ni kama umekwaza, tafuta kuwa na bidii na amani na watu wote. Usipokuwa na amani na watu wote, hata kama umeacha kuimba, dhambi na kukalia. Bwana sifiwe. Haleluya. Kwa maarifa ya neno ya Mungu yalihitajika kabla ya toba. Ndio maana Petro alikuwa anawaambia watu wafanye nini? Watubu. Akiwaambia nyinyi mlimsulubisha nani? Yesu. Jambo la pili, waliomba msaada kwa Petro, nini sasa wafanye? Waliomba msaada kwa Petro, nini sasa wafanye? Leo unaomba msaada kwa Roho Mtakatifu kabla ya toba yako. Unapotaka kutubu, mwana wa Mungu, kuna mambo mengine unaweza kuta unatenda bila kujua, au kuna mambo mengine unakuwa umesahau. Unavyoona muimba tenza rohoni anasema nichunguze, nichunguze. Yaani wewe mwenyewe unaweza kuruhusu Roho Mtakatifu akuchunguze. Mwambie nichunguze Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, wewe ni kiongozi, yeye ni mpelelezi, atakwambia hili na hili halimpendezi Mungu. Baadaye unatubu. Unatubu kwa kumaanisha kuacha. Watu wanatubu sio kwa kumaanisha kuacha. Ukitubu kwa kumaanisha kuacha, ndipo unakuta badiliko la kweli toka ndani ya moyo. Hata watu wengine wamebatizwa hawajajua maana hasa ya kutubu. Bwana sifiwe. Ndio maana nimeona ni muhimu tujifunze hili somo. Walipokuwa wanasema tubuni mkabatizwe, kubatizwa manake ni kufa na Yesu, kwamba yale yalokuwa na kusumbua, yale yalokuwa na kutesa lazima uyafishe kwa jina la Yesu. Bwana sifiwe. Kama ni pepo la uongo, wewe mwenyewe unasema wewe pepo la uongo, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka juu ya maisha yangu. Kama ni tabia ya uasherati kwa vijana, hiyo tabia lazima ushughulike nayo, uing'oe kwa jina la Yesu. Dhambi yoyote lazima uishughulikie, uing'oe ili uzae matunda yanayopasa toba. Ondoleo la dhambi ikiwa mtu atatubu kwake Mungu. Lipo ondoleo la dhambi ikiwa mtu atatubu kwake Mungu. Hiyo toba ni tendo la imani la kusamehewa dhambi kupitia damu ya Yesu. Lipo ondoleo la dhambi ikiwa mtu atatubu kwake Mungu. Hiyo toba ni tendo la imani la kusamehewa dhambi kupitia damu ya Yesu. Naomba tusome neno la Mungu kama ilivyoandikwa kitabu cha mstari wa 28. Mathayo 26 ule mstari wa 28 inasema, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sikiza kwa makini. Kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Wana wa Mungu, ile damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari, iliyomwagika pale Goligota, haikumwagika kwa bahati mbaya. Nataka niwaambie, zamani Biblia inasema kila sheria, kila jambo lilivyokuwa linafanywa, ilikuwepo damu ili kukamilisha lile agano. Wakati wa Musa alipokuwa anasoma sheria kwa Wayahudi, alipokuwa anasoma sheria kwa wana wa Israeli, walikuwa wanafanya agano, wanasema tutafanya kama ulivyotuamuru. Alikuwa anachukua damu ananyunyiza kwenye vile vitabu vya Torati kuonesha lile agano halitavunjika. Sasa Biblia inasema lile agano ambalo Mungu alilifanya na wana wa Israeli ili wamwabudu, ili wamtumikie, walilivunja lile agano. Ililazimika Yesu aje aanzishe agano jingine.
Ili agano jipya na lenyewe limekuwa imara kwa sababu ya damu ya Yesu. Unajua Yesu alipochoma msalaba mkuki pale Golgotha, sio kwamba eti alikuwa anachoma tu bure. Kila kitu kilichokuwa kinafanyika pale kilikuwa kina maana. Bwana sifiwe. Alitokea askari mmoja wakati Yesu amesulubishwa pale, yani akamchoma mkuki, damu na maji vikatoka. Ile damu iliyomwagika pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya kukutakasa mama, ilikuwa kwa ajili ya kunitakasa mimi, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatakasa vijana, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatakasa mabinti. Unapotubu sasa, mwana wa Mungu, unaruhusu damu ya Yesu kusafishe, unaruhusu damu ya Yesu kutakase, unaomba damu ya Yesu ikutakase. Tumeona huu mstari unasomeka hivi kwamba kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ile damu ilimwagika ili kuondolee dhambi, we mtu wa Mungu. Bwana sifiwe. Sasa unapotubu kwa kumaanisha kuacha, mwambie Yesu, naomba damu yako ikanisafishe, ikanitakase, ikaondoe uovu katika maisha yangu. Kuna mambo mengine bila damu ya Yesu kukutakasa huwezi kabisa kuacha. Bwana sifiwe. Yuko baba mmoja zamani tulikuwa tunafanya kazi naye. Yeye anaeleza alikuwa anasumbuliwa na roho hizi mbili. Kila dhambi unayoiona kuna roho nyuma yake. Bwana sifiwe. Yeye alikuwa ni mtu wa Tanga. Anasema alikuwa anasumbuliwa na roho hizi mbili, roho ya uzinzi pamoja na roho ya kuvuta sigara. Alikuwa anavuta sigara karibu paketi hata 5 kwa siku. Alikuwa hawezi kutosheka na mwanamke mmoja yule baba. Kumbe kulikuwa kuna mapepo yaliokuwa yanafanya nini? Yanamtumikisha. Ila baada ya kuokoka, ile roho ya uzinzi ikafanya nini? Ikatoka, ikabaki ile ya kuvuta sigara. Sasa ikabidi aweke wazi kwa mchungaji kwamba mchungaji, nashukuru umeniombea, roho moja imetoka, lakini bado nasumbuliwa na pepo la kuvuta sigara. Wapendwa, wanaweza akaniona navuta sigara, ninaweza nikaogopa hata kuja kanisani kwa sababu wakati mwingine nalazimika kuvuta sigara. Kweli wanaovuta sigara kuna mapepo yanawatumikisha. Hebu jaribu, unaingia kwenye choo cha jiji au cha manispaa au cha watu wengi, watu wamekojoa ovyo ovyo au choo kimetapakaa, unawezaje kuvuta sigara hapo? Mtu mwingine kama umebana unaweza yani mpaka ukakunja pua, lakini mvuta sigara anaamua kuvuta hapo. Bwana sifiwe. Kama sio pepo linamtumikisha ni kitu gani? Bwana sifiwe. Hao watu unaona wanabaka watoto wadogo, yaani nataka nikwambie nyuma yake kuna pepo linalowatumikisha. Sasa mimi nataka kuzalisha dhambi nyingi. Bwana sifiwe. Wakati mwingine wewe ni mgomvi, wakati mwingine wewe ni mtukanaji, ujue kuna roho inakutumikisha. Mchana wa leo tunapoenda kutubu, tunapoenda kuomba mbele za Mungu, ruhusu damu ya Yesu kusafishe, ruhusu damu ya Yesu iondoe uovu katika maisha yako. Mungu, wana wa Mungu anapoleta neno, Biblia inasema neno la Mungu haliji bure. Anasema linakuja lina makusudi ya kutuganga na kutuponya. Wako walevi, yani apendi kunywa pombe, lakini anajikuta anakunywa pombe. Unajua leo walevi wanakunywa kwa ujanja. Bwana sifiwe. Yaani mlevi hata akiwa kwenye mazishi anataka kunywa pombe. Sasa ni aibu kukaa na lichupa la bia. Bwana sifiwe. Mimi niligundua huo ujanja siku moja nimeenda Kampala. Rafiki yangu akasema, bwana, njoo uone mazishi yani ya Waganda. Na mimi nikasema nihudhurie. Bwana sifiwe. Sasa yule rafiki yangu alikuwa amekaa mbele kwa ndugu, alafu mimi nimekaa kwa watu ambao hatuwezi kuelewana. Waganda unajua ni wanaongea Kiganda na Kiingereza wengine. Sasa mimi nikaa sina mtu hata kupiga naye story, ila nimekaa katikati ya nini? Ya watu. Kuna mtu mmoja kule wanakunywa maji yale ya Rwenzori. Nakuta anakunywa maji ya Rwenzori. Akifungua inatoka harufu kama ya gongo. Kasema huyu ni kinywa chake au labda ni haya maji anayokunywa. Baadaye yani nikasogea pembeni kwa ajili ya ile harufu kali. Baadaye nikabahatika kumuuliza mtu mmoja baada ya kuona tunaweza tukaelewana. Akaniambia au ni hiyo ni gongo hiyo. Isipokuwa ni aibu kama angeweka kwenye mzinga wa konyagi hapa. Ameamua kumwaga kwenye nini? Amemwaga maji, ameweka hiyo. Hata siku moja kwenye msiba Mandu huko niliona hiyo tena. Yaani mtu ananunua maji anamwaga. Yaani ukiona mtu anakunywa kidogo kidogo, ujue yale sio maji. Bwana sifiwe. Ile ni pombe. Lakini nataka nikwambie shetani anawapa ujanja wa kijinga watu.
Bwana sifiwe. Nataka nikwambie, roho ya ulevi kama imemkamata ndugu yako, inatakiwa kuing'oa hiyo roho kwa maombi na kuisafisha kwa damu ya Yesu. Lakini bila damu ya Yesu kuacha ulevi inakuwa ni ngumu. Leo unaona pombe yani inanywa hadi kwenye maduka sasa hivi. Kuta mtu anauza duka, anauza paka pombe. Leo wamepaki paka kwenye vichupa vile vidogo vidogo. Mama mmoja alikuja yani analia hapa, tulikuwa tunasali naye siku zamani. Binti yake amemaliza darasa la 7. Yani ile furaha darasa la 7 akaenda kununua kiroba. Yani mama yake alitamani apige mtoto amuumize, nikasema usimpige mtoto, kuna roho inayomtumikisha. Bwana sifiwe. Ndio maana watu wa Mungu, kuacha watoto nyumbani bila kuwaleta kanisani ni jambo la hatari. Unaweza ukadhania una mtoto yuko salama, kumbe mambo anayojifunza, hasa kwa mfano kwenye graduation, hizi party za kumaliza shule au form 4, wakati mwingine watoto wanajifunza hata matendo maovu. Lazima wana wa Mungu tushughulike na hizo roho, tuzing'oe hizo roho. Hizo roho zinafanya kuliangamiza taifa. Bwana sifiwe. Malizie kwa kusema maelezo haya. Kutubu ni kuungama. Kutubu ni kuungama, kukiri dhambi, makosa yako kwa kuomba msamaha kutoka kwa Bwana. Kutubu ni kuungama, kukiri dhambi, makosa yako, kuomba msamaha kutoka kwa Bwana. Nimalize kwa kusema hivi, namalizia mwisho. Bwana sifiwe. Yuko mama mmoja tulikuwa tunasali naye zamani. Alikuwa mzuri wa sura. Alikuwa mzuri wa nini? Wa sura. Shetani kwa ajili ya uzuri wa sura akamtoa kwenye ndoa ya mume wake. Alipomtoa kwenye ndoa ya mume wake akaanza kujirusha. Alipoanza kujirusha, lakini kanisani akawa anakuja. Tukawa tumejua ile tabia yake. Tukitaka kumsaidia anafanya nini? Anakataa. Tukitaka kumsaidia anakataa. Unajua dhambi ya uzinzi wakati mwingine, kwa nini watu yani mpaka yeye mwenyewe amue kutubu? Kwa sababu unaingia kwa mfano guest, kuna mtu atakayekuwa anaona sana, atashuhudia umeingia guest. Unaweza kumwambia kwani kuingia guest ndio imekuwa ni dhambi? Kama nenda kumsalimia mtu japo guest inaonekana ni mahali ambapo sio salama. Bwana sifiwe. Sasa yule dada yani akaa paka ametoka kwenye nyumba yake, amepanga nyumba nyingine, lakini kutubu akawa hataki kutubu. Siku moja alikuja Moses Kulola wakati bado hajafariki. Mimi nikasema mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta yuko hapa. Nikamcheki yule dada nikakuta yupo. Nikasema labda leo atapata neema ya kutubu. Bwana sifiwe. Lakini hakuweza kutubu. Bwana sifiwe. Nikasema kweli sikio la kufa alisikii dawa. Bwana sifiwe. Kwa nini watu unajua hawataki kutubu? Yaani mtu anafika sehemu anaona Mungu ajui yale makosa anayofanya. Anaona Mungu ajui dhambi zile anazozifanya. Hivi mwanadamu unaweza kumficha Mungu? Bwana Mungu, mwanadamu anaweza kumficha Mungu? Hebu tusome ile andiko. Tusome kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 23. Yeremia 23. Mmefika? Yeremia 23 mstari wa 23 mpaka 24. Yeremia 23 mstari wa 23 mpaka wa 24. Angalia maneno haya yanavyosema. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi ni Mungu aliye, narudia tena, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yoyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Hebu turudie mstari wa 24. Je, mtu yoyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Nataka nikwambiane, ukitenda dhambi yoyote Mungu anakuwa anajua. Bwana sifiwe. Mungu anasema yeye yuko karibu zaidi hata ya mavazi yetu. Bwana sifiwe. Mahali pengine Biblia inasema dhamiri yako, dhamiri yetu isipoweza kutuhukumu, yani hapo tuna ujasiri wa kusimama mbele za Bwana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Ule mlango wa nyuma unaweza kurudishwa kidogo.
Mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Mungu. Mbinguni, mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Mungu. Mbinguni kuna watakatifu wote wanaomwinua Mungu. Mbinguni, mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Mungu. Kuna maserafi wote wanaomwinua Mungu. Ni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Mungu. Wastahili wewe Bwana, haleluya, wastahili wewe Bwana, wakisema wastahili wewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu, wakisema wastahili wewe, haleluya, wastahili wewe Bwana, wakiimba wastahili wewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu. Mbele za Bwana unaweza ukaomba rehema mahali ulipo, au ukaja madhabahuni huku tukaomba pamoja na wewe. Mungu anasema yeye yuko karibu, wala si Mungu ambaye yuko mbali. Anasema je, mwanadamu anaweza kujificha mahali popote, Mungu asijue mambo anayotenda? Tumejifunza somo kwa habari ya kutubu. Tumeona kutubu ni kugeuka. Hebu omba rehema mbele za Bwana sasa. Baba, katika jina la Yesu, jina lako nalibariki, jina lako nalitukuza. Baba, angalia wanao, tuko mbele zako Bwana. Baba, tunasema asante, asante kwa ajili ya maneno yako ya uzima ambayo Mungu wa majeshi imekupendeza mchana wa leo. Umesema na baba huyu, umesema na mama huyu, umesema na kijana huyu, umesema na binti huyu. Baba, umetufundisha kwa habari ya kutubu. Tumeona kutubu Bwana ni kugeuka, tenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Baba, angalia wanao, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Masia. Baba, wanao tuko watupu mbele zako. Wewe ni Mungu unayejua njia zetu, wewe ni Mungu unayejua mawazo yetu, wewe ni Mungu unayejua matendo yetu. Baba, tuko mbele zako Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba msamaha Baba, tunaomba utakaso Baba, litakase kanisa lako Baba, litakase kanisa lako Baba, watakase wa mama Baba, watakase wa baba Baba, watakase vijana Baba, watakase mabinti Baba, watakase watu wako, watakase Yesu kwa damu yako Yesu, damu iliyomwagika pale Kalvari. Maana tumeshuhudia Yesu ukisema katika Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 26 ule mstari wa 28, tumeona Yesu unasema hii ndiyo damu yako Yesu iliyomwagika kwa ajili ya kuwatakasa, kwa ajili ya kuwasafisha watu wako. Nami mchana wa leo naachilia damu yako Yesu, damu yako Yesu ikamsafishe mama huyu, ikamsafishe baba huyu, ikamsafishe kijana huyu, ikamsafishe binti huyu. Baba, tumesikia neno lako la uzima ukituhusia Bwana kwamba tubuni. Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, nasi tuko mbele zako Bwana. Baba, tunatubu Baba, tunatubu Baba, tunatubu yale yote Mungu wa majeshi ambayo tumetenda kinyume cha mapenzi yako Bwana. Tuko mbele zako Bwana, Tuko mbele zako Bwana. Baba tunatubu, Baba tunatubu. Vinywa vyetu Bwana vimeshuhudia uongo wakati mwingine. Baba, takasa vinywa vyetu, takasa vinywa vyetu, takasa ndimi zetu, takasa vinywa vyetu, takasa ndimi zetu Baba, kama ulivyochukua kaa la moto ukagusa midomo ya nabii Isaya. We ni Mungu ye yule, we ni Mungu ye yule, we ni Mungu ye yule. Takasa vinywa vya watu wako Bwana, takasa vinywa vya watu wako Bwana, vinywa vya watu wako Bwana vikatumike kushuhudia ukuu wako, kushuhudia ufalme wako, kushuhudia matendo yako makuu. Baba Mungu, niseme nini mbele zako? Baba Mungu, ninasema asante. Kanisa lako Bwana ulolinunua kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Jehova iliyomwagika pale Kalvari. Baba, nalileta mbele zako, litakase kanisa lako Bwana, litakase kanisa lako Bwana, litakase kanisa lako Bwana, maana Mungu wa majeshi, tunaishi nyakati za mwisho, nyakati ambazo zimetabiriwa. Umesema Yesu katika neno lako la uzima kwamba siku za mwisho watu watakuwa wenye kupenda fedha, watu wenye kupenda anasa. Watu wako Bwana wamependa anasa kuliko ni kukupenda we Mungu. Iko roho ya anasa, na ing'oa hiyo roho kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa kijana huyu, kwa binti huyu. Roho ya anasa na ikemea kwa jina la Yesu, itoke juu ya kanisa lako, itoke juu ya watu wako Baba. Litakase kanisa lako, litakase kanisa lako Yesu, litakase kanisa lako Jehova, litakase kanisa lako Masia. Baba, ninasema asante Baba, watu wako watakase kwa damu yako Yesu, damu iliyomwagika pale Kalvari. Kwa jina la Yesu naomba, amen.